Hello, mambo vipi mwana Sawasawa Digital? Bana, leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa nikiendelea kukupa mastori mob, na leo niko na story kuhusiana na NUH MZIWANDA. Tunafahamu kwamba sasa hivi NUH MZIWANDA ni kama vile watu walikuwa wakiendelea kumponda kwamba ni kama vile yuko dhoofu kwenye masuala yake ya kiafya na jinsi ambavyo amekuwa akipost bana posti zake tofauti tofauti, watu wengi sana wamekuwa wakimshambulia kwa jinsi ambavyo amekuwa akionekana. Sasa hivi ni kwamba NUH MZIWANDA ameweza kuzua gumzo mtandaoni baada ya kuweza kuchapisha picha ya aliyekuwa mpenzi wake wa zamani, picha ya zamani. Sasa baadhi ya watu wengi sana wameweza kupost kulingana na kile kitu ambacho NUH MZIWANDA aliweza kukiandika kwenye upande wa caption pale, huku akiwa ameandika kwamba Yuda muongo Yuda. Tunafahamu kwamba Yuda bana, kwa wale ambao ni wasoma Biblia wazuri ni kwamba Yuda aliweza kumsaliti Yesu. Sasa yeye ameweza kumtumia kama Yuda bana, yule mtu ambaye anaonekana hapo kwenye hiyo picha bana, Shilole, Yuda msaliti muongo. So huo ndio ujumbe ambao bana NUH MZIWANDA aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baadhi ya watu mashabiki tofauti tofauti waliweza kumiminisha jumbe zao kupitia sehemu ile pale ya comment. Watu wengi sana waliweza kutoa comment zao, huku wengine wakiendelea kumcheka, wengine wakisema kwamba bana ni kama vile haja move on. So nitaenda kupita na jumbe tofauti tofauti za wadau ambao waliweza kutiririsha jumbe zao kupitia post hii hapa ya NUH MZIWANDA. Kuna huyu ambaye alisema bana move on bro, lakini pia kuna huyu mwingine ambaye anasema acha kutia huruma, tafuta pesa. Kuna huyu mwingine ambaye anasema miaka yote tu bana huja move on tu. So akaweka na emoji fulani hivi za kucheka. So wapo watu wengi sana ambao wameonekana wakiendelea kutuma jumbe zao ambazo zimekuwa zikiendelea kumiminika kupitia ukurasa wake wa Instagram. So sasa hivi ni kama vile NUH MZIWANDA, wengine wakiendelea kumponda hali yake ya kiafya ambayo inaonekana, lakini pia bado anaonekana ni moja kati ya watu ambao wanaendelea kusimamiwa kazi zao bana na Chino Kid. Chino Kid tunafahamu kwamba alimpokea mshikaji kwa sababu ni kama vile alikuwa anahitaji bana support ya wasanii ambao sasa hivi ni tayari wako na nguvu. So alikuwa akiendelea kutuma DMs tofauti tofauti kwa Platnumz, pia niliweza kukusanua bana hapo siku za nyuma kidogo. So sasa hivi bana yuko chini ya mikono ya Chino Kid, na Chino Kid ndo anasimamia mbanga zake, harakati zake, na aliweza kumpangishia hata apartment katika siku za hapo nyuma kidogo. So mpaka sasa hivi bana bado bana NUH MZIWANDA haja rise kama vile ambavyo watu wengi walikuwa wanategemea baada ya Chino Kid kuweza kumpokea, na pengine labda kunaweza kuwa kuna track kubwa ambayo ataenda kuiachilia ambayo itaweza kumrudisha tena upya. Tunafahamu kwamba alishai kufanya vizuri kabisa na vibao vyake kama vile Jikeshupa na vibao kibao ambavyo vishafanya vizuri kabisa huko nyuma. Uko na mtazamo gani? Dropisha comment yako kwenye uwanja comment hapo. Hii ni Sawasawa Online Digital. Chao chao.